Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Chama cha wafanyakazi madereva nchini Tanzania TADU kimeanza harakati za kuanzisha mfuko wa kuweka na kukopa, yani SACCOS, kwa lengo la kusaidia madereva kujikimu na kujiendeleza kiuchumi kutokana na kipato wanachokipata kuwa kidogo. Mwenyekiti wa TADU Bwana Shaban Mdem ameiambia Kurasa leo katika mkutano wa pamoja wa wajumbe wa TADU kwamba licha ya mpaka sasa mikataba ya madereva kuwa ni kitendawili, huku akiendelea kuishi maisha magumu ya kiuchumi, lakini kupitia SACCOS hiyo sasa wataweza kunufaika na fedha zinazopatikana.
Tumeona kuna haja sasa ya kuwa na utaratibu wa kuwa na SACCOS kwa ajili ya madereva ili tuweze kuweka na kukopeshana kutokana na hali halisi ya maisha jinsi ilivyo. Lengo la usajili wa SACCOS yetu imelenga kumkomboa dereva. Kwa hiyo ni SACCOS kwa ajili ya madereva. Kwa hiyo hiyo ndio kusudio letu. Ni kweli hali ya dereva, madai yao kwa kweli mpaka sasa bado manunguniko ni mengi, kwa sababu sisi ambao tuko na madereva huko kama wanachama wetu ni kwamba malengo na makusudio hayakutekelezeka.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya mtaa wa Oysterbay jijini Dar es Salaam inazifanyia ukarabati shule zote za serikali zilizopo katika kata hiyo kutokana na nyingi kati ya hizo majengo yake kuwa chakavu na kutokuwa na muonekano unaostahili kimazingira, hasa ukizingatia na unyeti wa eneo zilipo shule hizo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Zevren Lubuva amesema ukarabati huo ambao upo chini ya ofisi yake unafanywa pia kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wanaoishi katika maeneo ya Oysterbay kwa kuchangia fedha au kununua vifaa ambavyo vinaweza kutumika katika ukarabati huo.
Tumeanza kufanya ukarabati katika shule ya msingi Oysterbay. Kama unavyoona, baadhi ya majengo, hali ya majengo si nzuri. Majengo mengi yamekuwa chakavu. Kwa hiyo sisi kama serikali ya mtaa tumeanzisha initiative hii ya awali ya kuanza kufanya repainting kwenye upande wa paa la majengo haya, na huko mbeleni kwa kushirikiana na wadau tunatarajia kuendelea na ukarabati hatua kwa hatua kulingana na mahitaji. Mpango huu ni mpango endelevu. Oysterbay ni sehemu tu ambayo tumeanzia, lakini kama unavyojua mtaa Oysterbay kuna shule ya Mbuyuni na kuna shule zinginezo zipo huko Msasani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Diwani wa kata ya Kawe jijini Dar es Salaam Bwana Muta Rwakatare amesema tayari wameanza kutekeleza agizo la serikali la kutaka wafanyabiashara wote waliopanga biashara zao kando kando ya vituo vya basi au katika barabara za kata hiyo kuondoka. Amesema kata ya Kawe ilishatoa muda kwa wafanyabiashara hao kuondoka kutokana na kusababisha kuwepo kwa ufinyu wa barabara, huku mabasi ya daladala pamoja na waenda kwa miguu kushindwa kupita na hivyo kusababisha msongamano wa magari na watu.
Sasa hizi serikali imeshaamuru kwamba kila mtu aondoe biashara ambayo inafanyika kando kando mwa barabara au pembezoni, reserved area ya barabara. Kwa hiyo tumetumia busara ya siku 7 kuandikia notice na tukatumia busara ya kupitisha chombo cha kutangaza kwamba sasa hivi tunaomba muondoe haraka sana iwezekanavyo kabla sheria haijafuata mkondo wake. Kwa hiyo wamekubali na hawana tatizo na eneo lipo katika Kawe nzima. Tumepita Kawe nzima na tukitangaza, tulikaa ODC, mimi nikiwa mwenyekiti wa maendeleo wa kata hii, tukakaa tukakubaliana na wenye viti wangu kwamba wote waende wakatekeleze agizo hilo.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.